Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yes, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV? It's another beautiful day and of course it's beautiful. Mbele yako tunakutana na mdogo wa Yusufu Mlela. Najua baada ya kusikia ni mdogo wa Yusufu Mlela umestuka kidogo. Kuna mambo mengi tunataka kujua kutoka kwake, kwa nini tuko naye na wenyewe kama familia wamelipokeaje hili. Unahitaji kujua jina lake, anajishughulisha na nini na mambo kadha wa kadha atatusimulia. Naitwa John Mwonga kwa niaba ya wana wote, nyuma ya kamera yuko Lucas. Inakuwaje bo?
Fresh, mambo ni aje?
Kama kawaida. Kwanza wananchi wanatamani kujua jina lako, unaitwa nani na ni mdogo wa ngapi Yusufu Mlela?
Mi naitwa Brown Mlela. Amini kwamba Yusufu ni mtoto wa babangu mkubwa. Ya, katika familia kuna watoto 21. Sasa babangu mimi ni wa 13, ina maana kwake yeye ni wa 11. Ya.
Tukibaki hapo hapo kwanza kwenye familia ina watoto 20.
Ya, na moja.
21.
21 of course.
Ile tutagusia mbele. Familia ina watoto 21. Kwanza tuzungumzie kuhusiana na hii mbanga ya Yusufu Mlela na Ebitoke. Of course utakuwa umeiona na wewe kama ulipokeaje kwanza?
I say mimi sijaipokea vizuri kabisa. Sikuipokea vizuri. Kwani hata mara ya kwanza kabisa nilivyoona issue kwamba Ebitoke yupo na Mlela, nilijaribu kupitia Instagram na nikamuuliza hivi hii issue brother kweli ipo serious? Ananiambia kwamba ile ni mitandao tu, halafu mimi Ebitoke ni rafiki yangu, sina mahusiano naye yoyote yale. Mimi huwaga namwamini akiniambiaga kitu basi moja kwa moja huwaga na appreciate kwa sababu hakuwahi kuniongopea hata. Umeona? Nikakubaliana nayo. Sasa jinsi ilivyokuja kugeuka geuka huku mbele sijajua kabisa, yani mpaka inanivuruga akili, sio siri.
Nyinyi kama familia Ebitoke mlikuwa mnamfahamu kama vipi? Alikuwa anakuja na Yusufu Mlela nyumbani sometimes sababu kuja kumtembelea, kutembea kwa mother. Ebitoke na Yusufu Mlela alikuwa anafanya hivyo kuja kuwatembelea nyumbani.
Hata nyumbani hakuwahi kutambulishwa kabisa kwamba sisi tulikuwa tunafahamu ni kama rafiki na hivyo wote ni wasanii. Mimi pia ni msanii. Ya, nafanya filamu pia. Sasa ni kama marafiki, huwezi na ukaanza kudoubt ukajua ushafahamu fika kwamba ni marafiki, huyu na huyu ni marafiki na wanafanya kazi moja. Kwa hiyo haina haja ya kudoubt. Ya, wakiwa closed basi unajua ni wapo kazi. Na hivyo ndivyo ilikuwa anafahamika, na yeye mwenyewe kwa ulimi wake alitamka hivyo, ni rafiki kama marafiki wengine tu.
Tukibaki hapo hapo kwa Ebitoke kwamba ni marafiki, kuna Beyonce kwa sababu tulipokuwa tukizungumza na Yusufu Mlela mara nyingi alikuwa anasema Ebitoke ni rafiki yake. Tukija kwa Beyonce anasema ni mtu wake wa karibu. Wewe kama mdogo kabisa wa Yusufu Mlela, vipi kuhusu Beyonce? Beyonce ni nani wa Yusufu Mlela?
Issue inakuja pale pale tu. Unajua ni msanii, alafu ni brand kubwa. Kwa hiyo anakuwa na watu mbalimbali wa kufahamiana nao na kila siku anazidi kupata marafiki wapya. Yule bwana kama alivyosema mwenyewe ulimi wake huwaga hauendagi left hata siku moja. Ya, anachokisema basi huwaga anakimaanisha kabisa. Beyonce walikutana tu katika event kama inavyoonyesha katika picha za mitandao ya kijamii. Ya, na kushare idea kama vile wako pamoja closed hivyo.
Yusufu Mlela ana mpenzi mwingine ambaye unamfahamu, yani mpenzi kabisa ambaye unamfahamu kweli, huyu ndio shemeji yetu tunamfahamu, mbali na Beyonce, Ebitoke na wengine wote ambao tunawahi kuwafahamu.
Kwanza kabisa ni kukata kauli hapo kwa Beyonce pamoja na Ebitoke kwamba hawana kabisa mahusiano. Ya. Alafu kuhusiana na mpenzi, mpenzi yupo ambaye ndiye anafahamika na huyo mpenzi ana mtoto yupo. Amini kwamba walishawahi kukutana hapo past kabla ya leo, amini. Kulikuwa kuna mechi ilikuwa sijui mechi ya nani pale Taifa. Tulikutana naye tukaongea sana, amini akanitambulisha hapo. Tangu siku hiyo mpaka sasa hivi nina mawasiliano naye huyo bibie na yupo. Amini hata kama ukihitaji namba zake za simu, amini naweza nikakupatia ili mradi naye upate mawili matatu kutoka kwake. Yeah.
Okay. Kwa vanga lilomkuta Yusufu Mlela, tumeona Yusufu Mlela amesha kwa brand kama msanii ni kama imechafuliwa kidogo. Wewe kama rafiki yake, brother yako na mwanafamilia mwenzie, labda mmekaa mkadiscuss mkazungumza, brother wewe kitu kama hiki kimetokea, unafanya maamuzi gani sasa?
Amini jana nilijaribu kupitia YouTube nikaona posti nyingi ambazo zilipostiwa na kina Buheti. Umeona? Amini sikuzipokea vizuri. Nikajaribu kuingia Instagram, nikajaribu kumchatisha naye, nafikiri alikuwa busy, nikamtumia message moja nikamwambia brother, umeona huko yule kakake nani, kakake Ebitoke maneno ambayo anatoa mtandaoni? Akaniambia kwamba subiri hili game nitalimaliza mwenyewe. Umeona? Lakini sasa kupitia Aisee, inauma sana, sio siri. Kupitia maneno ambayo tunayapata kila siku yanazidi kutikisa mioyo. Mimi sikuwa kabisa na issue ya kukutana na media leo hii nikae na nikaongea, lakini kupitia usiku wa jana tu chachu nyingi zilinijia moyoni, nikasema lazima niongee ili mradi watu wakae uhuru. Mimi sipendagi kabisa ugomvi, sio siri. Sipendagi ile issue iliyotokea kule, imenikera of course. Yeah.
Kama mwanafamilia nyumbani, najua wazazi waga wanawapigia simu, bwana hiki na hiki kimetokea, ni kweli? Labda bi mkubwa alikucheki au labda alimcheki Yusufu akakwambia?
Kwa nyumbani wao wanafahamu ni masuala ya usanii tu. Wanalichukulia simple. Simple kama simple, na mwenyewe Yusufu huwaga hapendagi kumpa mtu pressure. Yeye likitokea jambo lolote huwaga analichukulia simple. Kama hapo mara ya kwanza alivyohojiwaga akasema kwamba ni rafiki kama marafiki wengine. Kwa hiyo na nyumbani pia nao wanafahamu hivyo kwa sababu hawakuwahi kutambulishwa kama ni mpenzi.
Umekataa kwamba wote sio wapenzi wake. Siku ya juzi nilikutana na Denzel ambaye ni mtu ambaye ni mkufunzi na ni msemaji wa kampuni ya Yusufu Mlela, yani ni msemaji wa vitu hizi production anazofanya Yusufu Mlela za movie zake na kila kitu, na akafunguka kwamba akasema Ebitoke na Yusufu Mlela walikuwa na mahusiano kweli na walikuwa ni wapenzi, na Denzel alitambulishwa na Ebitoke alikuwa anaishi na Mlela. Wewe ni mdogo wa Mlela, tunaomba uweke wazi, Ebitoke alikuwa anaishi na Mlela au walikuwa waishi pamoja?
Amini kwamba ukisema wanaishi na maana ni pika pakua, si ndio? Sasa jaribu mwenyewe kujiuliza swali. Katika hiyo pika pakua iweje watoke waende kula kwa Buheti? Na mara ya kwanza kabisa walisema kwamba chakula amekigharamia yeye Yusufu. Leo hii tunakuja tunaambiwa kwamba Yusufu hakugharamia chochote, chakula aligharamia Buheti. Je, hapo kuna ukweli ndani yake kwamba Yusufu alikuwa anaishi na Ebitoke? Juu yake nafikiri hapo utakuwa umepata swali. Amini jibu utakuwa umelipata juu ya hizo sentence hapo. Yeah.
Wanasema pia kaka yako ni Marioo kwamba analelewa na Ebitoke, na Ebitoke anadai baadhi ya vitu vyake. Umeona kwenye mitandao ya kijamii anasema kwamba alikuwa anamnunulia mpaka boxer, alikuwa analipia vitu mbalimbali vya Yusufu Mlela. Kwa hiyo yeye anacho demand ni vitu vyake na anatamani hata kuja kummaliza kabisa nani Beyonce. Wewe kama ndugu wa Yusufu Mlela, kuambiwa kaka yako ni Marioo, unaamini na umeipokeaje?
Aise, kwanza ni aibu, wametudhalilisha, sio siri. Sio siri. Kwa sababu ukisema Marioo ni mtu ambaye hajiwezi. Alafu ukija kuangalia Yusufu ni mtu mkubwa. Umeona? Ana branded nyingi, alafu vile vile ni balozi wa makampuni mbalimbali. Umeona? Sasa SBT wanamlipa, kuna kampuni kibao ambazo ameingia nazo mikataba inamlipa. Hapo tena aende kununuliwa box ya 5000 kweli? Hii hai make sense kabisa. Sio siri, hai make sense. Hakuna kitu kama hicho. Mlela anavyomjua ni fighter, hawezi kukaa na kwenda kushobokea pesa za Ebitoke. Kwanza Ebitoke ana hela gani kwanza? Kwa hizo mambo za nini za kutengeneza sijui clip nini ndio upate pesa wewe ya kumlisha Amini Yusufu. Kitu kama hiko nonsense kabisa. Hakiingii akilini. Watanzania wafahamu hiyo kwamba haingii akilini. Ebitoke huna hela wewe.
Nyumbani ushai kukaa labda na Ebitoke, Yusufu, yani wewe umesema ni mtoto wa babake mkubwa. Umewahi kuishi pamoja na Yusufu?
Amini namfahamu. Namfahamu, tuliishi hapo basi, lakini kutokana na maisha mimi nimelelewa na mama yangu, baba alifariki 2007. Nimelelewa na mama yangu. Sometimes tunakutana, ni mara chache sana tunakutana kwa sababu yeye yuko busy, utasikia mara leo yupo Kenya, mara Zanzibar. Yeah. Umeona? Ni mara chache chache huwaga tuna chati. Umeona? Na chatting bahati mbaya ni huwaga nazifuta. Like kama zingekuwepo basi ningejaribu ku screenshot then ningekutumia ili mradi na wewe upate nilichokuwa na chati naye.
Kwa hizo chatting zenu chache ambazo wewe mnazifanya, mnapiga story kama ndugu, Yusufu ni mtu wa namna gani?
Yusufu ni mtu mmoja mwenye roho nzuri sana. Alafu ni mtu anayejali utu. Huwaga akikuchukulia kama rafiki basi sijui hata nikutafsirie vipi. Unajua sometimes mtu unamjali mpaka ndugu yako mwenyewe humuonyeshi thamani kama ile unamuonyesha rafiki. Ndio thamani hiyo alionyeshwa Ebitoke. Laiti kama angejua thamani ya Yusufu, na imani kwamba wangefanya vitu vikubwa sana. Yusufu ni mtu mmoja mzuri sana na sio apendi kwanza kujishusha, apendi kuishi kwa kumtegemea mtu. Ya nini sasa kusumbuana?
Kuna maneno anasema kwamba hii issue iko planned kabisa, yani wameipanga kila kitu, wamepanga mchezo uanzie hapa uishie hapa, Ebitoke atacheza hivi, Yusufu atacheza hivi, yani wameplani kabisa watu Wa kufanya kitu kiende kikiki, na of course kimekiki kwenye Instagram, kila mtu anazungumzia issue ya Ebitoke na Yusufu Mlela, na wanasema kwamba kuna kampuni ambalo linawafanyia kuwalipa kila kitu, gharama za kila kitu, yani wale mapapeti, watu wa pembeni, watu watakaoenda kufanya interviews sehemu mbalimbali, wote wanalipwa. Kuna ukweli wowote? Kwa sababu kuna baadhi ya watu wanatuambia hata interviews tunazofanya na watu zimelipwa.
Amini kwamba hapo siwezi nikakuthibitishia kwa sababu sina uhakika juu ya hilo kama limepangwa ama vipi. Ila bro, ni issue ya serious hii. Kumbuka watu wamepata hasara siku ile walivyofanya vurugu pale. Sasa issue ya kulipwa mtu akavunja kamera milioni 1, milioni 2. Yaani mimi hainiingii akilini kabisa. Hainiingii kabisa akilini. Hii issue ni serious.
Watu wanasema kwamba Esha Buheti ambaye saizi amekuwa anafanya interviews nyingi sana, kuna media almost kama 5 zishakutana naye na kufanya naye interviews wakimuuliza kuhusu Yusufu Mlela, na kitu ambacho anakiongea ni kumkandia Yusufu Mlela, na inaonekana kwamba amekasirishwa sana na kitu alichokifanya Yusufu Mlela. Imeonekana yuko upande sana wa Ebitoke. Ukiona kwenye Instagram page yake nayo alimpost Yusufu Mlela na kuandika maneno mengi sana, lakini kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Esha Buheti ni mtu ambaye amecheza kwenye ile movie ambayo Yusufu Mlela ameitoa, na wanamtumia Esha Buheti kama aendelee kumkandia Yusufu Mlela ili watu wakaitafute movie na waendelee kuipush ile movie. Wewe unafahamu nini kuhusiana na hili?
Amini kwamba kuhusiana na swala hili sina comment nalo. Ya, sina comment nalo. Amini kwamba silifahamu.
Lakini Esha unafahamiana naye?
Esha huwa sina mazoea naye. Ya, sinaga mazoea naye kabisa.
Wakati tunaanza interview mwanzo kabisa uliniambia Yusufu Mlela ni mtu ambaye ana mpenzi wake na ana mtoto, na yani that means kwamba Yusufu ana familia yake. Yeah. Baada ya yote kutokea, familia yake haijapata matatizo yoyote yale.
Yaani mapenzi kwanza, amini kwamba mkiaminiana na ukijua mwenzako anafanya nini, basi hauwezi kutetereka kabisa. Kwa sababu shemeji kama shemeji mwenyewe anafahamu nini Mlela anafanya. Alafu Mlela hakuwahi kwenda wrong hata siku moja. Amini ana familia na mkewe anafahamu fika mawasiliano ya Ebitoke na Mlela. Kwa hiyo jinsi ilivyotokea issue, kwanza yeye mwenyewe amekuwa ni mfuatiliaji mkubwa sana na anabaki kucheka tu kwa sababu anafahamu ni drama. Alafu Mlela hawezi kutembea na mtu kama yule. Kwa hata nikijaribu kumoja naambia hivi shemeji hata haikupeni hiki kitu. Anaambia najua tu wataishia hivyo, atagombana, atasema ni mtu wake, lakini hawatoweza kuwa kwa sababu mimi ndio kila kitu. Ni sister mmoja mwenye akili vizuri kabisa, ni DJ. Yeah, ni DJ.
Unadhani kitu gani kinampa kiburi cha kumwamini sana Yusufu Mlela?
Kinachompa kiburi, amini uaminifu tu. Uaminifu ndio kila kitu. Wao wenyewe kuna ahadi zao ambazo mimi sizifahamu walizojiwekea. Yeah, uaminifu tu ndio kila kitu.
Wanasema kwa sababu familia ya kina Mlela na wewe ukiwemo ni mahandsome, ndio maana wanasumbua mabinti wengi mtaani. Hili lina ukweli? Inawezekana naye pia ni mtu ambaye unasumbua wanawake wengi mtaani.
Amna, ni kawaida tu, ni kawaida. Marafiki ninao wengi. Marafiki ninao wengi, ila kwa kipindi hiki mpenzi, sio wapenzi. Mzee wapenzi tena. Amini bado sijapata mtu ambaye wa kumweka hapa. Kwa sasa hivi nipo mimi kama mimi, nipo busy na shughuli zangu za uigizaji. Yeah.
Unaigiza, una movie zako labda?
Amini Mungu akijalia mpaka mwakani mtegemee tu vitu kutoka kwangu. Kuna vitu vingi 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 sana. Mungu akijalia nitavifanya, movie zipo.
Kwa unaigiza pamoja na Yusufu Mlela au wewe una washikaji wengine ambao unaigiza nao?
Mimi sitaki hiyo kwa sababu amini kwamba nikiwa na yeye watu wataona kwamba bwana Mlela kamtagi sijui ndugu yake hivi na hivi, ndio maana huaga anabezi sana na marafiki. Anaamini marafiki siku ya siku anampeleka chocho. Umeona, mimi kama mimi nataka nisimame mimi kama mimi. Ya, nije ninyanyuke alafu nimwambie sasa brother, sasa hivi brand yangu hii hapa, nipo hapa, tufanye kitu.
Kitu cha mwisho kabla sijamaliza, inaweza ikawa swali la pili kutoka mwisho au la kwanza. Wanasema siku wakati nilikuwepo pale, lilikuwa limetokea ile vanga lile la Ebitoke pamoja na Yusufu Mlela. Alikuwepo mwanakaka mmoja anayedai ni kakake Yusufu, nani kakake Ebitoke na Kitenge wanamuita, akawa anasema Yusufu amemharibia maisha Ebitoke. Kwa kumalizia malizia, unadhani ni kitu gani ambacho Yusufu ameharibu kwa Ebitoke?
Bado narudia pale pale ndugu yangu kwamba hamna ukweli wowote. Unamharibia kitu gani hivi? Mtu hana kitu, mifuko imetoboka, anapoteza hela hivi.
Hebu ingia akilini ndugu yangu, isije tena nikaanza kuingia katika mafumbo kwa sababu huwaga napendaga sana vitu hivyo. Yeah, hebu tutoke huko.
Okay. Neno la mwisho kwa Ebitoke, unamwambiaje Ebitoke, na wewe kama mwanafamilia ndugu kabisa wa Yusufu Mlela, na ulivyoipokea hii imekuumiza, sasa unamwambiaje Ebitoke?
Ebitoke, kama umeamua kupambana basi shikilia sana. Amini kwamba unaweza mpaka stage ambayo ulioifikia haihitaji kusukumwa, haihitaji pushing ya aina yoyote. We kama unafanya basi fanya kitu. Mimi huwa nakukubali, ila kuhusiana na issue hii amini umenikera. Sio siri. We pambana, amini, panga mipango kazi yako katika mwaka utafanya hiki na hiki na hiki ili mradi ufikie target. Utafika tu pale unapopahitaji, amini. Hivi vitu sio vizuri. Amini maugomvi sio mazuri kabisa. Ndio maana unaambia kwamba nyumba ikiwa na mizozo basi hata baraka zinakosekana. Hivyo tu.
Nyumba ikiwa na maugomvi hata baraka zinakosekana. Naitwa Brown Mlela, ni mdogo kabisa wa Yusufu Mlela. Cha msingi usiache kusubscribe na kulike hapa hapa Mwendokasi TV, na usiache kutufuata kwenye Instagram page yetu inafahamika kama Mwendokasi TV. Naitwa John Mwonga, kwa niaba ya wana wote, nyuma ya kamera yuko Lucas.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.